Sara, naelewa changamoto unazopitia. Unajua watoto wakiwa katika umri kama aliokuwa nao Ruthi ama Imelda husumbua hapa na pale, lakini ni namna gani ambavyo sisi wazazi tutakaa naye na kuweza kuzungumza naye. Tumpatie nafasi. Yawezekana hata ukamwambia baba yake Chris kwamba shida ambazo alizokuwa nazo Ruthi sasa hivi, akakaa naye chini na kuzungumza naye, ili unapokuwa unamfundisha asije akaona ni wewe peke yake ambaye unamfundisha, lakini pia baba yake anapaswa kumfunza na kumtoa kwenye comfort zone, kwamba anamwonea huruma. Ni jambo la msingi sana kumshirikisha mzazi mwenzio. Haya mambo hutakiwi kuwa na hasira.
Asante kwa kuja Dorian, na nisamehe sana. Unajua siku mbili hizi kichwa changu hakijakaa sawa kwa sababu ya huyu mtoto. Naona ananipeleka mbio kweli, na wakati mwingine mambo anayoyafanya ni mambo ya kipuuzi sana. Huyu ni mtoto mdogo, hawezi kutuendesha. Unajua kule kwa baba yake wanamlea kama yai, kila anachotaka wanampatia, na ndiyo maana anapata jeuri na kusema kwamba anataka aondoke na kurudi kwa baba yake, lakini sitompatia nafasi hata kidogo, kwa sababu nataka ajifunze katika mazingira magumu. Sio kwamba kila anachokitaka hata kama kuna uwezo wa kumpatia awe na uwezo wa kukipata. Hii ndo itakayomletea jeuri. Najua anapopitia, lakini bila kumfunza hawezi kufunzika. Mume wangu,
Naelewa, lakini pia usiache kula, mke wangu. Unajua mimi sipendi kukuona ukiwa na mawazo. Nimekuletea chakula baada ya kuona umepika alafu haukula. Sio picha nzuri. Unajua utakapopata matatizo, tambua kwamba ni mimi ndiye ambaye nitateseka na kuhangaika na wewe. Ruthi tutakaa, tutazungumza naye. Pia tutazungumza na baba na mama yake, Nicole pamoja na Chris, waweze kuzungumza naye pia, kwa sababu hii vita sio ya upande mmoja, ni ya pande zote mbili, ili aone jambo analolifanya sio jambo zuri. Sasa hivi ameziba masikio, lakini baada ya muda masikio yatamzibuka na atakuwa mtoto mwenye akili timamu na atafanya kile ambacho wazazi wake tunahitaji akifanye. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo.
nashukuru mume wangu, asante. Lakini pia samahani kwa kukusumbua. Nilikuwa sina appetite na ndio maana niliondoka. Lakini pia nikwambie kitu kimoja. Ruthi kwa kweli amenichanganya sana na amenifanya yani nikafikiria mbali, nikajiuliza kwa nini watoto huwa wanabadilika. Anaweza akajaribia maisha katika umri huu aliopo, jambo ambalo litaniumiza sana, na nilikuwa natamani aweze kufika mbali, aweze kuwa mtu wa tofauti, asije akaja akapata mtoto katika umri mdogo kama nilivyopata mimi. Na ndio maana napambana naye sana, lakini pia nitafuatilia ushauri wako na nitajaribu kuzungumza na baba yake na mama yake, tuone namna gani ambavyo tutakavyofanya. Mume wangu, unaweza ukaenda kazini sasa.
Kazini nitaenda, lakini uniahidi kwanza hayo mawazo utayaondoa, na hivi vita tutapigana sote kwa ajili ya huyu mtoto, na pia utakuwa na furaha japo kidogo.
Nakuahidi hivyo, wala usijali. Nimekuelewa. Vita tutapigana sote dhidi yake. Daudi, naona sasa umeshampatia Claudia mimba, lakini huja nitafuta mimi kama mama yake. Tuachane na mambo ambayo yalitokea hapo kitambo kidogo, lakini kwa sasa hivi mwanangu ni mjamzito, ina maana tayari ni mtoto wako na Claudia ni mkeo. Mna mpango gani wakuja kuniona? Daudi, inabidi utafute wazee wenzako waje wanione, walete hiyo posa bwana.
Huyu ni binti yangu, nimemlea kwa tabu, mkono mmoja, eh? Halafu yani unakaa naye kinyemela tu hivyo, hakuna yani kama hakuna kitu kinachoendelea, eh? Mwanangu sasa hivi ni mjamzito, yaani umehakikisha mpaka umempatia ujauzito. Daudi, watu wazima tulikuwepo kibao, lakini umekimbilia kwa huyu mtoto mdogo. Haya basi, mahari yangu napokea lini?
Dunia ina maajabu na vituko vingi. Yaani wewe ndo wa kuanza kuniambia sasa hivi eti watu wazima. Watu wazima gani? Wewe ni mtu mzima. Yaani wakiitwa watu wazima wajipange, na wewe ni mtu mzima. Nimekuruhusu ukaingia kwenye nyumba yangu kwa sababu tu ya Claudia. Ni mjamzito mke wangu, yaani mwanao ana akili kukuliko. Happy, usifikiri utakuja kunipangia ni nini cha kufanya. Ikifikia wakati wa kuleta hiyo mahari tutaleta, lakini nitazungumza na mwanao na ama tena. Sikiliza nikwambie, kama unataka unitegetege, yaani ufikiri Daudi naweza nikala vitu vilivyooza sasa hivi, wachana na mimi, kaa mbali. Nimekuruhusu ukaingia ndani kwangu, umeongea na mwanao, umemaliza, nenda. Wachana na mimi na nyumba yangu.
Hivi Daudi, lini utaacha ukorofi? Unajua unanishangaza sana, eh? Daudi, mimi na wewe tulishakuwa ni historia. Kiukweli ningetamani kupata mzee kama wewe, wala hata siongopi. Kwa nini niongope? Nije nife na jenga moyoni bure? Sikiliza nikwambie Daudi, lakini sasa hivi nimeona wewe ni riziki ya mwanangu, na uzee huo uliokuwa nao siwezi kuingilia riziki ya mwanangu, hapana. Lakini pia nataka unielewe pia, huyu mwanao aliyekaa hapa mtu mzima pia ni changamoto kwa huyo mtoto. Unafikiri kwamba hata akija kugundua Claudia ni mjamzito, unafikiri atamwacha salama? Anaonekana kabisa sura yake ni ya kikatili. Mlinde Claudia mwanangu, tena mlinde sana sana. Akipata matatizo yoyote, Daudi, sitokusamehe na yani utanikasirisha sana.
Happy, nisikilize nikwambie, mimi hayo yote nayajua. Mimi Claudia amebeba mimba yangu, ama ni ya kwako? Hmm? Kwa sababu umekaa unanipangia kama mtoto mdogo. Usisahau mimi nina umri hata kukuliko, ninaweza nikaona vitu vingi sana ambavyo hata wewe hujaviona. Kwa hiyo wewe, mimi nimefurahi umekuja, umemwona mtoto wako, amekuelezea kile alichokuelezea. Kwa hiyo mimi ni kuombe uachane na hayo mambo ambayo unataka kuzungumza. Wewe nenda nyumbani kwako. Kitu chochote tukikwama, Claudia atakupigia simu na kuweza kuzungumza na wewe. Na matatizo ya hapa nyumbani kwangu, mama, naomba uniachie mimi kama mwanaume wa boma, nitayafanya yote yaweze kwenda kwa usahihi. Unanisikia vizuri? Hii? Umenielewa? Haya, unaweza uka.
Sawa bwana, sasa mimi nisemeje? Lakini Daudi, lile duka si la Claudia? Oh, nimesahau kuzungumza naye. Naweza nikaendeleza lile duka wakati akiwa anajilealea. Akija atanikuta mamake angalau nimeshalisogeza.
Duka gani? Yaani wewe ukaendeleze lile duka? Hepi, acha vituko wewe. Wewe hata maisha yako kuyaendeleza huyawezi. Unataka ukamfilisi mke wangu? Hebu fanya bwana uende, fanya utoke. Hakuna pesa unayopata hapa ita iliyotobolewa.
Bosi, umehitaji kuniona? Mimi ndo meneja wa hii bar, naitwa Don Master, na sijui ulikuwa una tatizo gani. Nimeambiwa unaleta ugumu katika kulipa pesa, lakini bosi, tayari umeshapatiwa huduma na huduma uliopatiwa ni nzuri sana. Kwa hiyo kilichobakia ilikuwa ni sehemu ya wewe kulipa malipo, na sisi kama kawaida yetu katika hii hoteli huwa tunamchaji mtu endapo ameshapata huduma akashiba vizuri kabisa, ndipo ambapo tunamchaji mtu. Sasa bosi wangu, sijui ni wapi ambapo pameleta shida, wewe pamoja na mhudumu aliyekuwa na kuhudumia
Kwa sababu ameniambia kuna mvutano mkali sana wa pesa hapo katikati. Lakini nikikuangalia bosi wangu, huo mvutano hauwezi kuwepo kwa sababu pesa uliokula ni pesa kidogo sana.
Kwanza niseme yule msichana amenihudumia vibaya sana. Mtu hawezi kuwa anakula chakula chake ili kiweze kuingia tumboni vizuri, halafu mtu amekaa anamwangalia kama anataka kumloga. Hiko kitu hakipo. Mimi siwezi kukimbia na shilingi 20,000, na nimekuwa nikija hapa mara kwa mara nikiamini kwamba ni sehemu ambayo naweza nikapata kifungua kinywa kizuri, lakini msichana huyu aliponihudumia aliweka na vimate, kwa sababu namna anavyoongea sio health kwa mtu ambaye anakula. Mate hurukia kule kiasi kadhaa, na kila ukijaribu kumsimamisha ni kama vile betri ambayo imewashwa inaendelea kuwaka hata kabla haijatakiwa kuwaka. Nadhani unanielewa meneja. Kwa hiyo hiyo percentage ya mate iliyoingia huko inabidi ni mkate.
Bosi wangu, hayo unayoyasema hapa hayapo. Na pole kama kuna changamoto yoyote ambayo umepitia bosi ukiwa hapa, na kuahidi nitakupa ofa kwa kipindi kingine ambacho utakachokuja, lakini malipo utakayotakiwa kuyafanya ni yale malipo ambayo umetumia huduma. Tafadhali bosi wangu, na kuomba uweze kumaliza tu hiyo pesa, kwa sababu usipomaliza hiyo pesa itamweka yule msichana matatani sana. Bosi, na kuahidi mimi kama meneja, ukija kwa wakati mwingine, nakwambia baba yangu, nitakupatia huduma nzuri na nitakupa na ofa, lakini hiyo pesa ni lazima ilipwe. Hii ni biashara baba, inaendeshwa na pesa ambazo zinazopatikana hapa. Sasa bosi, usipotoa hiyo pesa, unategemea tutajiendeshaje? Kesho na kesho kutwa kweli utatukuta hapa?
Sasa ili niweze kulipa, ninachotaka ni kuweza kupatiwa huduma ya bure pindi nitakapokuja. Na wewe kama meneja unanihakikishia kwamba nikija naweza kula kitu chochote katika hiyo hoteli na itakuwa ni ofa, si ndivyo? Baada ya kunipatia huduma mbaya na bado tena mteja anagombezwa kama mtoto mdogo, na kiukweli sijapenda. Hata kama ni kudai pesa, ipo namna ya kuweza kuzungumza na mteja eh? Mimi sio mkimbizi useme kwamba nitakimbia. Nimekula japo kwa tabu. Chakula kilikuwa ni kizuri, lakini kilikuwa na changamoto nyingi ya mhudumu aliyenihudumia. Sijapenda hata kidogo, na kiukweli nikifika hapa sitaki tena nije nikutane na mhudumu kama huyu mwenye kisirani cha hali ya juu. Kila anachokisema ni kisirani tu.
Kiukweli nimekuelewa bosi, nimekuelewa vizuri kabisa, na usijali, huyu mhudumu hata kusogelea hata kidogo. Sawa, naomba ulipe hiyo pesa, naomba tu kwa niaba yangu. Ukija utanikumbusha na nitakupatia huduma, ofa ya bure.
Ah, mbona nasikia kichefuchefu namna hii jamani? Ni nini tena? Kizunguzungu kimenishika. Nini tena hiki jamani? Eh? Usikute mambo ya Mr. Lee yametiki jamani. Mbona nitakuwa ni mwanamke ambaye mwenye furaha kwa sababu angalau nitakuwa na kitu cha kumfunza adabu Mr. Lee. Naona ananichezea tu. Naona ananifanya mimi kama anataka kupita njia. Mr. Lee, kweli imefikia hatua unataka kupita njia kwangu? Hii hali nasikia mauzauza. Tumboni kuna vuruga kidogo. Sasa na hiki kizunguzungu kimetoka wapi? Ngoja nimpigie mtu aje anifate, maana sidhani kama naweza kusubiri gari ikafika mpaka hapa jamani. Daladala inachelewa.